Na msaidizi mwandamizi Mariam Kobelo, nasimamia dawati la huduma za utalii na masoko. Kwanza nianze kumshukuru Mungu kwa siku hii adhimu ambayo ametupa kibali kukutana hapa katika ukumbi huu wa jengo la utalii la Ngorongoro. Ndugu waandishi wa habari, tunawashukuru kwa kuitikia wito wetu wa kufanya mkutano huu leo, ambapo mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro ina jambo ambalo inataka kulifikisha kwa umma, lakini ninyi ndio wahusika haswa ambao mnaweza mkatufikishia jambo hili kwa wananchi kupitia vyombo mbalimbali vya habari. Kama mnavyojua, maadhimisho ya siku ya wanawake duniani hufanyika kila mwaka tarehe 8 Machi, na kwa mwaka huu kama ilivyotangazwa na viongozi mbalimbali akiwemo mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa Paul Makonda kwamba maadhimisho haya yatafanyika kitaifa katika mkoa wa Arusha, na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndiye anatarajiwa kuwa mgeni rasmi. Ndugu waandishi wa habari, katika kunogesha maadhimisho ya siku hii ya wanawake duniani, Mamlaka ya Hifadhi ya Ngorongoro imeandaa safari ya kuelekea katika eneo la hifadhi kwa kushirikisha wanawake au kwa kuwaomba wanawake wa Tanzania kuweza kwenda kuona vivutio vinavyopatikana ndani ya hifadhi. Na sisi kama mamlaka tunashirikiana na wadau mbalimbali zikiwemo sekta au asasi zisizo za kiserikali, private sector, lakini pia na wenzetu wa serikali. Na kama mnavyoona hapa mbele tunaye mwenzetu kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa ambaye anashughulika na masuala ya utalii, lakini pia tunaye dada yetu Esther ambaye yeye anatoka katika bodi ya utalii. Na sasa kwa muungano huo tunashirikiana na kampuni ya Tanzanite Corporate kuandaa ziara yetu, na tumeweka vifurushi maalum ili kuwawezesha wanawake katika ngazi mbalimbali waweze kushiriki au washiriki nasi kwenda katika eneo la hifadhi ya Ngorongoro na kujionea vivutio mbalimbali vinavyopatikana katika hifadhi hiyo. Na kifurushi hicho ni gharama zake ni 170,000, ambacho kitajumuisha masuala ya usafiri, lakini gharama za kiingilio, chai ya asubuhi, chakula cha mchana na gharama za mwongoza watalii. Sambamba na hilo, washiriki wote watapatiwa kofia za kuweza kuvaa wakati watakapokuwa katika safari yao. Na kama mnavyojua, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa kinara namba moja wa kutangaza vivutio vinavyopatikana ndani ya nchi yetu ya Tanzania na kuamua kwa makusudi kabisa kufanya filamu mbili, ya kwanza ile Tanzania Royal Tour, lakini na nyingine ya Amazing Tanzania. Hii haikuwa kazi rahisi, lakini aliona umuhimu wa mchango wa utalii katika kuongeza mapato au kuchangia katika kapu kubwa lile la nchi. Kufuatia juhudi hizo, sisi kama wanawake wa sekta ya utalii tumeamua kumuunga mkono, na nitoe wito kwa wanawake wote tushirikiane naye, tumuunge mkono, tuende mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro kwa kuwa ni sehemu nzuri sana ambayo utaweza kuona vivutio mbalimbali hasa katika ile eneo maarufu Kasoko ya Ngorongoro au Ngorongoro Crater kama inavyozoeleka na watu wengi. Na kwa kuingia ndani utapata unforgettable experience, Uzoefu ambao hutoweza kuusahau. Kwa hiyo tunawakaribisha sana na tunaahidi kwamba wakati wote mtakapokuwa ndani ya hifadhi au kabla, wakati na baada, wakati wote mtakuwa salama. Kwa hiyo tuna wenzetu kama mnavyoona, wenzetu kutoka Jeshi la Polisi tuko nao hapa leo. Hii yote ni kuhakikisha kwamba mambo yote kuelekea kilele cha siku ya wanawake duniani, usalama unakuwa ni wa hali ya juu kabisa. Aidha, tunapenda kuwajulisha wanawake wote ambao wangependa kuungana nasi. Safari hii tutaanzia Arusha asubuhi saa 12, alafu tutajipanga na kuanza kusherekea siku yetu hiyo tarehe 7. Ili kupata utaratibu wa malipo ya safari hiyo, kwa wale ambao watahamasika kuunga mkono juhudi hizi za kutangaza vivutio vyetu, tutawapatia namba ambazo zitapatikana katika mitandao ya kijamii, lakini pia kwa kuwasiliana moja kwa moja na mwenzetu kama nilivyosema, kampuni ya Tanzanite Corporate, na namba ambazo zipo ni 0758 171 914 au 0763 2911 79. Pamoja na shughuli hiyo na kuwaalika wanawake, sisi wanawake wa Mamlaka ya Hifadhi ya Ngorongoro tutakuwa na shughuli nyingine ambazo tutarejesha kwa jamii, ikiwemo kufanya usafi katika maeneo au barabara ambazo wanapita watalii ili kuhakikisha kwamba maeneo yale yanaleta ule ubora ambao unatakiwa. Lakini pia tutapata fursa ya kwenda katika hospitali ambayo tutaichagua ili tuweze kuona kutoa mahitaji mbalimbali ambayo yanapatikana wanayohitaji na kupeleka furaha. Kama tunavyofahamu, kauli mbiu ya mwaka huu inasema wanawake na wasichana 2025, haki, usawa na uwezeshaji. Lakini na sisi katika upande wa wanawake wa utalii tunasema wanawake na utalii, tambua mchango wa mwanamke katika sekta ya uhifadhi na utalii. Maliasili na utalii, tumerithishwa, tuwarithishe. Hapa naomba wahifadhi turudie. Maliasili na utalii, tumerithishwa, tuwarithishe. Ndiyo, ni kauli ambayo inaendana kabisa na kauli mbiu ya mwaka huu. Ndugu waandishi wa habari, mabibi na bwana, mimi nawashukuru sana na nimefikia mwisho wa kuwakaribisha na wanawake wote ambao wanapenda kujiunga nasi kuelekea siku ya wanawake duniani tarehe 7 mwezi Machi 2025. Tuungane tuingie katika hifadhi ya Ngorongoro kujionea vivutio vizuri vinavyopatikana ndani. Asanteni.
Waandishi wa habari, sisi kama ofisi ya mkuu wa mkoa wa Arusha tunashukuru kwa jitihada ambazo wenzetu Ngorongoro wametuonyesha hasa katika kipindi hichi cha kuelekea maadhimisho ya siku ya mwanamke duniani. Tunaungana pamoja na mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro kuwakaribisha wanawake wote walioko nje ya Arusha na walioko ndani ya Arusha kuunga mkono jitihada hizi za kutangaza utalii wetu, hususan kumuunga mkono Mheshimiwa Rais ambaye amekuwa ni kinara namba moja kutangaza utalii. Ofisi ya mkuu wa mkoa wa Arusha kwa kushirikiana na mkuu wa mkoa Mheshimiwa Paul Makonda tuko tayari kushirikiana na ofisi hii ya mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro hasa kutangaza kwa wanawake wote kuja pamoja na sisi kwenda kutembelea vivutio hivi. Na pia tunapenda kuwahakikishia kwamba wananchi wetu wote ambao watajitokeza kuelekea siku hiyo ya tarehe 7 kuelekea Ngorongoro, usalama tunawahakikishia usalama wao upo vizuri kutokana na jeshi letu la polisi kujipanga kwa ajili ya kulinda wanawake wote watakaokuwa katika safari hiyo.
Kipekee kabisa mimi mwenyewe nipende kuwahasa wanawake wenzetu wa mkoa wa Arusha kama ilivyo desturi yetu wa kumuunga mkono Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa, tujitokeze kwa wingi ili tuweze kuelekea katika hifadhi yetu ya Ngorongoro na kumuunga mkono haswa yeye ambaye ni kinara wa kutangaza utalii kwa mkoa wetu. Kwa kusema hayo, nipende kuwakaribisha tena. Arusha ni salama, Arusha tupo tayari kuwapokea wanawake wote ili tuelekee safari yetu ya Ngorongoro. Asanteni sana.
Ni waalikwa, mabibi na mabwana, nipende kwanza kabisa kuwasalimu habari za asubuhi. Nipende kuarifu kwamba Bodi ya Utalii Tanzania ikishirikiana na Mamlaka ya Hifadhi ya Ngorongoro pamoja na Ofisi ya Mkuu wa Mkoa Arusha, tumeandaa ziara maalum kutembelea Mamlaka ya Hifadhi ya Ngorongoro. Ziara hiyo itakuwa tarehe 7. Kwa kusema hayo, nichukue fursa hii kualika wanawake wote kutoka katika mkoa wa Arusha na katika mikoa mbalimbali ambayo wataweza kufika kwenye maadhimisho haya ya Siku ya Mwanamke Duniani. Wote tujiunge kwa pamoja kutembelea Mamlaka ya Hifadhi ya Ngorongoro. Ziara hii ni maalum na nipende kusema kwamba utalii ni furaha, utalii ni kubadilishana mawazo, utalii ni jambo maalum kwa wanawake wote. Kwa hiyo nipende kualika wanawake wote, ziara hii siyo ya kukosa. Asanteni.